Sisi tunawaambia baba, TFF kanyaga uzi ule ule, hakuna kushoga, hakuna kujuana, piga. Na ukiona kamati imeshindwa kuhukumu, Rais Karia, wewe uko juu ya hizo mamlaka, umezitunga wewe, uko nazo hapo, kaa pale, kaa pale. Baraza la mawaziri haliwezi kuwepo bila kuwepo na rais. Rais ndio anaunda baraza la mawaziri. Kwa hilo baraza lako hilo, ukiliona na vunja mara moja. Kama unaona ninachelewesha chelewesha kutoa majibu, vunja. Viongozi wetu wa Simba wameshachoka utumwa. Sasa hivi ni show show tu. Yaani show show tu. Hapa zitapigwa mpaka kitaeleweka. Mechi itangazwe na hilo lungu liliokuwa huko ndani hamna kushindikiza, lipigwe, wapigwe faini na mechi ichezwe. Kama wataki wakatafute nchi wakacheze mpira mbele.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikukaribisha sana kwa wakati huu nikiungana na Mnandi Junior, shabiki wa Simba, kwenda kuzungumzia mambo kadhaa ambayo yamejitokeza kwenye swala zima la michezo. Kubwa ni kuangazia press ambazo zinaendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Young Africans. Tumeona hii leo wazee wamefunguka mambo mengi mazito Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Bwana Mnandi Junior, habari za muda huu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko buheri wa afya. Nipe ripoti.
Bwana, mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Bwana, umesikia wazee wa Yanga wamefunguka leo?
Aso wamefunguka. Hii ndio inadhihirisha kile kitu tunachosema kabisa kwamba hii timu hata jina lao walijui. Timu imezeeka, majibu yake ndio haya hapa. Baada ya Young African wanajiita Yanga, ndo majibu ya Yanga ndo haya. Sio timu hii, majibu ya Yanga, kile chakula cha wanyama Marekani ndio hiki hapa kinachoendelea. Hiki ndio chakula cha wanyama. Kwa sababu haiwezekani nyinyi kama nyinyi wazee mnaenda kujazana pale Jangwani pamoja na wanachama wao. Maana leo sio wazee. Leo yale ni maandamano. Yamejaa Jangwani zaidi ya watu 100. Wamejaa pale Jangwani na wengine wakiitisha place huko kwenye makao makuu ya nchi Dodoma. Kuna kitu gani kinachoendelea cha kuwasababisha wao kwenda kutengeneza majambo kama yale kwenye taifa hili? Nini maana yake kwenye mpira wetu? Mpira umevamiwa, imeshakuwa vita kwenye mpira au imekuwa vita ya nchi? Hiki kinachoendelea, kwa sababu wamesema kabisa wao, nikiwatafasiri wale wazee wa kule Dodoma, nimewasikiliza vizuri kwenye press yao kabla hapa kwenye makao makuu yao, wakisema kwamba mpira wa kwetu sisi sio ndio kila kitu kwenye mpira wa Tanzania. Wamefanya nini kwenye taifa hili wakisema wao kwenye mpira ndio kila kitu?
Kwani Mnandi Junior vipi? Mbona kama unaona jaziba sana Mnandi Junior?
Na jaziba na imeniuma, na ndio maana nimekuja kwako hapa Mnyasa Media, hapa Ndeka Hoteli Magomeni. Nimekuja kwa jaziba na kwa hasira kwa hichi kinachoendelea. Kinatuumiza sisi wa Tanzania tunaopenda soka. Ukiacha tu kwa kwamba mimi ni mwanachama na kiongozi wa Simba katika matawi yetu, lakini hichi kinatuumiza kinachoendelea kwenye mpira wetu ni kitu cha hovyo. Tujiulize, wale wameitisha kundi pale la watu 100 lazima wawe na kibali. Nani kawapa kibali cha kukutana kundi zima pale? Alafu wanakwenda pale wanaimba kabisa, hatumtaki Karia, hatuchezi mechi, hatuchezi mechi. Kwani mechi imeshatangazwa tarehe? Kwa hiyo wanachokifanya manake wanaishindikiza mamlaka, washajua kule ndani kuna mkeka tayari unataka kutoka. Mule kwenye kamati si wapo pande mbili, wapo Simba na wapo wao Viamba Mkumbe. Kwa hiyo washawapa taarifa za ndani kwamba huku kuna lungu linakuja. Sasa kabla lile lungu halijatoka, wanashindikiza sasa lisitoke lile lungu ili wawe salama. Je, huo mpira utafika? Kamati haijatoa mamlaka yoyote. Nyinyi mnaitana pale Jangwani mmejaa. Na nani kawapa mamlaka kujazana pale Jangwani? Kawapa nani funguo ya kuingia pale kujazana? Manake viongozi wao wa klabu wamewapa funguo, sababu kiongozi wao sio kipa, kawapa funguo. Maana sio kiongozi tena wa klabu. Basi sioni kama Jangwani wana kiongozi. Jangwani wana makundi makundi tu ya siafu wanakutana, yanajadili majambo. Huwezi kuniambia una viongozi alafu watu wanakutana pale kundi zima. Wewe kama kiongozi uko hapa. Unazungumza nini? Unaacha watu wanaongea vitu ambavyo havieleweki. Wanahamasisha vitu ambavyo havipo. Leo huyu mnamuandama kwamba mnasema kawadhalilisha, kawatukana. Sawa? Je, ndio kawafanya nyinyi mbebe ubingwa mara tatu kwenye taifa hili? Mmecheza fainali ya shirikisho mgongoni mwake. Mmecheza robo fainali ya Champions League msimu ulioisha mgongoni mwake. Leo kafanya jambo gani baya? Mmezamini vilabu vinane mgongoni mwake kuzafisha mpira Tanzania. Na ndio maana kawaita wacheza sinema wanalalamika. Mnalalamika nini? Kwani sio wacheza sinema? Hizo timu mlizozizofisha mnacheza mpira mkienda uwanjani. Kashindwa tu kufunguka moja kwa moja. Akisema tunafunguka. Anamaanisha wao wachezi ligi. Wanacheza ngoma tu. Na ndio maana akaambia wacheza sinema.
Mnandi, mbona umekuwa na jaziba sana Mnandi?
Karia kawaambia wao wameandika barua wanashindikiza mamlaka. Sawa? Hatutocheza mchezo tarehe kipangwa, na pia tunatoka hapo fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru. Wewe umeshaona wapi? Umpeleke mtu mahakamani afu ukamwambia hakimu mhukumu miaka 10. Ulipeleka kesi mahakamani ya nini? Si ungemhukumu mwenyewe nyumbani kwako? Kwa nini umepeleka kesi? Acha mamlaka ifanye kazi, itoe maamuzi. Mamlaka haijatoa maamuzi, mnakurupuka na miemko yenu, mnashindikiza mamlaka ifanye hivi, ifanye hivi, wapi na wapi. Juzi kwenye mechi ya Simba Queens na Yanga Princess pale, wamekuja na mabango wakiimba wanataki Karia na bodi yake. Je, hawa watu wa mpira? Naamini ninaamini shirikisho pale pale lingechukua hatua kali.
Kabla kufika leo kuitisha press pale. Pale kuitisha simu, sio ile, sio press, ule mkutano pale kwenye jango. Ule mkutano, tena mkutano wenyewe hata kingoma akikupigwa sijui wameitishia na wapi, kufika watu zaidi ya 100. Sijajua kwa utaratibu gani. Ile ni sehemu ya klabu, lazima iheshimike. Sehemu ile watakuwa viongozi ndio wakae pale, waitishe press, wazungumze pale. Sio nyewe mmetoka huko mshashiba ugali wenu na ndimu, mnaenda pale mnataka kupiga piga kelele. Na wengine masajabu ya Mungu wamefunga saa hizi Ramadhani, lakini wanaenda kuimba vitu vya ajabu pale. Funga zao si zinaharibika tu. Umefunga nini sasa? Unaenda kukaa kale unapiga piga kelele tu. Kuhukumu sehemu ambayo haina mamlaka wewe kuhukumu. Wewe unahukumu kama nani? Eti mnasema sio wenye mpira wetu. Wenye mpira wenu mkatuonyeshe sasa kwenye shirikisho kama wapi mlikosajili nyinyi chama cha soka, nyinyi ndio mmesajili chama cha soka, watuonyeshe. Kama chama cha soka kiko chini yao, watuonyeshe walikoenda kusaini huko kwenye mpira wetu duniani huko. Mashirikisho sasa yanasajiliwa, watuonyeshe nyaraka za usajili kama Young African ama Viamba Mkumbe wamesajili shirikisho, wakatuonyeshe. Sawa, huku ni kuzalilisha mpira. Rais wetu wa shirikisho amepata cheo kikubwa kule, ni mjumbe kule kafu saizi. Sawa, ukiacha rais wa COSAFA na bado taarifa zilizopo muda wote anaweza kwenda kupata cheo kule FIFA. Sasa anaweza kwenda kupata cheo kule kama mnaweza kumzalilisha. Mimi naamini Rais Karia, huu ni wakati sasa. Kama mbwai uwe mbwai. Mzaramo anasema ugimbi ugalukila mkikona. Ugimbi ugalukila mkikona. Huu ni muda wako sasa. Kabla hujanywa ushauona ule mchachu. Piga teke mtungi, pasua kabisa. Ili tumalize hii shughuli. Kwa sababu wao wanajifanya wako juu ya mamlaka. Sisi tunataka tuione mamlaka ikifanya kazi. Kama wameamua kuhamasishana nchi nzima kuandamana, na sisi tuhamasishane tuandamane. Nchi itaenda wapi? Sasa itatokea machafuko makubwa hapo. Kwa sababu wao wamehamasishana, nimewasikia kabisa wale wa Dodoma. Tunahamasishana Yanga wote kokote walipo nchi nzima. Hii haiwezekani, hatutokubali. Nyinyi kama nani kwenye mpira wa Tanzania? Eti mpira huu wetu.
Nandi, kwani kuna nini bwana mpaka haya mambo yanaanza kujitokeza wakati bodi ya ligi imenyamaza kimya?
Washajua wala mule ndani kwenye ile kamati wako pande mbili. Wapo akina Juma na kina Shabani. Wale wakina Shabani washaona kwamba tayari wanaenda kuangukiwa na jambo kubwa. Kuna jiwe kubwa linaenda kuangukia. Kwa hiyo wanaanza kuipushi sasa mamlaka iache kufanya kazi yake na utekelezo ili watake wanavyotaka wao, kwa sababu washaona kuna rungu linawafuata. Kwa hiyo hii yote mikutano inaitishwa nini, hii yote kuwaamrisha kwamba TFF wasinzie sasa, waogope wao ili wasitoe ile hukumu wanataka kuwapa. Sisi tunawaambia baba, TFF kanyaga uzi ule ule, hakuna kushoga, hakuna kujuana, piga. Na ukiona kamati imeshindwa kuhukumu, Rais Karia, wewe uko juu ya hizo mamlaka, umezitunga wewe, uko nazo hapo. Kaa pale, kaa pale. Baraza la mawaziri haliwezi kuwepo bila kuwepo na rais. Rais ndio anaunda baraza la mawaziri. Kwa hilo baraza lako hilo, ukiliona na vunja mara moja. Kama unaona ninachelewesha chelewesha kutoa majibu, vunja haraka sana ili usimamie mpira. Wewe hujachaguliwa na Vyamba Mkumbe, umechaguliwa na vilabu vyote. Sawa, viongozi wote wa vilabu vinavyoshiriki ligi 16 na vile vya championship ndio wamekusajili kukuchagua wewe kukaa hapo. Wewe hujachaguliwa na hao wanakaa kwenye mabwawa saizi wakushindikize. Utoe kitu wanachokitaka wao, hicho kitu hatokiwepo na hatutokikubali hata kidogo. Na naomba viongozi wangu wa klabu ya Simba saizi watulie, waendee kuandaa dokumenti zao, sababu sasa mambo mazuri yanakuja. Andaeni dokumenti zenu, wekeni sehemu salama. Muda hao jamaa kwenda kufungiwa na kushusha daraja umeshafika. Hatuwezi kukubali tena. Waliletewa barua hapo.
Kwa hiyo Mnandi unataka washuke daraja?
Washuke kabisa. Sasa timu ya mpira inaweza kufanya mambo ya uhuni kama ule utoto huu. Unaitisha press club mara ya pili. Juzi tu mechi ya Singida na Young Africans ilichezwa KMC pale. Baadhi ya wabunge walipozungumza wameitisha pale, wamelalamika, wameshutumu sana wale wabunge. Sasa hawa wazee wana nguvu gani kwenye mpira huu wa Tanzania? Na hasa hawa Vyamba Mkumbe. Hawa viongozi mmewaajiri wa nini? Waje kucheza ngoma au mmewaajiri waje kufanya kazi gani hapa? Mpaka mkakae nyinyi hapo Jangwani mwanze kutoa taarifa kwa umma kila wakati. Nyie kama nani? Lile la mwanzo hawakutoa taarifa mpaka leo. Hili hapo wenyewe wamekaa kimya. Tunapata taarifa kuna barua imeenda kasi. Kama mnajua mna barua imeenda kasi, hiyo mikutano ya nini? Si mnajua mna haki yenu iko kasi. Alafu kuna mwanadada mmoja kaongea kitu cha shiti sana. Alafu watu wanakaa kwenye comment wanaenda wanampongeza. Kweli nimeamini hao mashabiki wao kweli nyuma mwiko. Yaani nimeamini kweli hao nyuma mwiko. Eti anaongea kesi ya Bernard Morrison tulishinda. Hivi kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani unadanganya umma? Kama kesi ulishinda kule kasi simulienda, simulipewa nakala ya hukumu. Kwa hiyo na kasi kule nao wale Simba. Sababu Wallace Karia mnasema Simba. Kawapo ubingwa mara tatu, lakini Simba. Je, na kule kasi mlikokwenda nako Simba? Si mmehukumiwa kule kwamba imeshindikana na hela zimeondoka? Usikae kwenye media na kupotosha umma, zungumza vitu ambavyo unauelewa navyo unaviweza. Eti watu wanampongeza eti dada anajua huyu. Kaumaliza mwendo, kaongea vizuri. Wewe kweli unauelewa unasema dada anajua huyu, anapotosha umma. Kwa hiyo kasi nao wale Simba. Leo wanasikiliza kule mahakama ya dunia.
Kuhusu kesi ya Bernard Morrison mnapongeza hapo. So inaonekana kwamba nyinyi manyumbu. Tunaomba mamlaka zinazosimamia mpira wetu wa miguu Tanzania, huu ni wakati wa kusimama imara na kufanya kazi iliyowafanya mchaguliwe muwe hapa. Na wewe Karia, ulichokufanya mpaka leo uwe mjumbe wa CAF kuwakilisha katika bara la Afrika sio jambo dogo, ni jambo kubwa, sababu hata kwenye vilabu vilivyokupongeza na wao walikupongeza, lakini baadaye wakafuta kwenye ukurasa wao, maana walikupongeza kinafiki, lakini vilabu vingine vyote vimempongeza, kasoro wao nani kwenye taifa hili? Kwa hiyo ifute tu hiyo timu isiwepo, alafu tuone huyo baba alosimama na watetea hawa, tunataka tumuone. Huyo baba alosimama kuwatetea tunataka tumuone, sababu walilalamika 2021. Sawa eh? Kwani kila siku bingwa abebe mtu mmoja? Bayern amebeba miaka 10 mfululizo. Waliandamana kule. Alokuwa bora acha awe bingwa. Msijie ubingwa kubebwa bebwa. Eti hatuchezi, hatuchezi. Mnataka mfanye nini? Mkiambiwa cheza sinema mnakataa. Mpira si hamtaki kucheza. Sasa kama mtaki kucheza, sasa nataka mkacheze sinema. Alafu mnakaa mnasema mmetukana. Eti alafu wanakaa wanatoa masaa mangapi? Wanatoa siku 7. Rais wa TFF awaombe radhi. Akuombe radhi wewe nani? Wewe akuombe radhi kwa kigezo gani? Kakukosea nini wewe? Mpaka kuombe radhi rais. Wewe unaweza kumwamrisha Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi wa nchi, ukamwamrisha wewe kuombe radhi? Yaani yeye ndio ana mamlaka kwenye nchi eti wewe akuombe radhi. Si dharau hizo? Kama unaomba wewe mzazi wako kuombe radhi, hizo ni dharau. Kwa hiyo hizi dharau zinatakiwa zifanyiwe kazi, na naamini rais wa nchi pia anayaona haya yanayoendelea. Haya pia yanaenda kumchafua kwenye taifa lake. Na muomba Mama Samia Suluhu Hassan na jopo lake wasimame imara kuyafanyia kazi haya. Huu sio muda kukusanya kusanya makundi ya ovyo. Wataenda kuhamasisha vitu ambavyo havipo kabisa kwenye nchi yetu. Leo wao wanahamasishana nchi nzima kwenye hili. Sawa eh? Na sisi tuhamasishane sasa. Je, nani atafanikiwa? Tulidhulumiwa kwenye dabi tarehe 19 mwezi wa 10. Tuliandamana sisi. Tungesimama imara tusingepata haki yetu. Lakini tumetulia. Tulidhulumiwa 2017 Yanga na kuwa bingwa mara tatu. Rais wa TFF akiwa Jamal Malinzi. Sawa? Katibu wake Frederick Makaribela. Tumedhulumiwa pale. Simba alikuwa bingwa msimu ule. Faki alichezeshwa akiwa na kadi 3 za njano. Tunacheza Bukoba pale sisi tumefungwa, lakini mchezaji alikuwa ana kadi 3 za njano. Mwisho wa picha kamati imekaa imeamuru Simba apewe pointi 3 na magoli 3 na kapewa, lakini kuna watu wameshindikiza. Kama Simba atapewa pointi 3 na magoli 3, tunaandamana. Rais wa TFF asubuhi anachukua pointi 3 anarudisha Kagera na magoli 3 anarudisha Kagera, wakati kamati imeshakaa imeshaamuru. Pointi 3 zimeenda Simba na magoli 3 yameenda Simba. Je, Simba wangeandamana msimu ule ingekutokea nini? Lakini hewala hewala yetu ndio ilitufikisha hapa. Sasa viongozi wetu wa Simba wameshachoka utumwa. Sasa hivi ni show show tu. Yaani show show tu. Hapa zitapigwa mpaka kitaeleweka. Kwa hiyo naamini wanaongoza ligi lakini bado wanataka pointi za mezani. Mechi itangazwe na hilo lungu liliokuwa huko ndani hamna kushindikiza, lipigwe, wapigwe faini na mechi ichezwe. Kama wataki wakatafuta nchi wakacheze mpira mbele.